Ndondosha. Ndondosha chini wewe.
Binadamu kweli wabaya, wanafanya mengi gizani, kwa macho huyaoni. Ewe Mungu nipe imani, maana sijui ni mwamini nani.
Karibu.
Sasa karibu ataingia tu kama sio umu. Ah, umu alimosha kopa huko.
Ah, mimi mkopa. Mama huyo. Karibu.
Asante mwanangu.
Karibu ndani.
Na asante.
Karibu.
Asante.
Kuja kupokea kopa.
Na wewe naye kwenye simu yako.
Unajua umetuletea mizigo. Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Karibu mama.
Asante mwanangu.
Habari ya utokapo?
Nzuri kabisa.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu sana.
Asante.
Ndio.
Nimeona leo ngoja nije niwatembelee.
Sasa. Ah, na shemeji yangu mwingine yule naendeleaje?
Ajambo, nimemwacha.
Ah. Kweli. Jambo la kheri lakini.
Amina.
Si jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mamangu, kama unavyotuona tunamshukuru Mwenyezi Mungu, afya zetu ziko sawa, tuna amani nzuri. Kwa hiyo katika hilo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mama.
Ni jambo la kushukuru Mungu.
Kabisa.
Kama amani ipo, jambo la kushukuru.
Ndio, ndio. Ndio. Na wewe kuja kutembelea ni baraka, maana baada ya mzazi kuja sehemu kama hivi ni baraka. Sasa mke wangu, tumwandalia mama chochote kitu ili mradi naye kidogo akatulia suna bana.
Mpige nini?
Wala msihangaike wanangu. Mimi nimekuja mara moja tu kumuona huyo bibie kama anaendelea vizuri, basi wote mko salama, nashukuru Mungu. Ni wala sio mkaaji. Nimepita tu natoka jamani.
Na mama unataka hata kutugia suna wanao jamani, kula chakula chetu au kidogo tulichokuwa nacho mamangu, kwa sababu ungetuambia tungekufanyia surprise, tungekuandalia kuku sasa, lakini kwa sababu umekuja tu mamangu hivyo, lakini tuandalie chochote kitu mradi kwamba nasi tupate baraka kidogo bana.
Siku nyingine babangu, siku nyingine nitakuja nitatia baraka. Lakini kwa leo naombeni mnisamehe tu wanangu. Maana na wao nimemwacha peke yake. Na leo kuna wageni, si unajua tena ndugu yako kapata mchumba. Unajua shemeji yako kapata mchumba.
Jamani, akashindwa kunivumilia.
Kwa nyumbani. Wewe tena yule basi bwana. Yule wanamchukua wenzio, wewe ushapata huu ushachelewa basi. Kwa hiyo mimi nawahi jamani, kuna wageni kule, ngoja niwahi.
Basi nashukuru mke wangu. Sindikiza basi mama.
Haya mkwe wangu.
Haya mama.
Kijali.
Haya inshallah.
Haya.
Oya mkali,
Oa vipi mwanangu?
tunafanyaje sasa? Unajua bi mkubwa pale mazingira ya kodi pale, unajua anazingua ujue.
Ya mwanangu naelewa. Uje nilikutana naye mwanangu kaniletea cheche kinoma. Katupa siku hizo 5. Yaani kama hatuna hela bora tutafute hela kwa mia pale mwanangu tutoke. Sasa hapa yenyewe sasa mazingira shakuwa ajabu. Nazidi kupasua kichwa mwanangu kwa ajili ya mazingira hayo. Lakini sasa kila nikifosi jambo linakuwa gumu, si unajua?
Oya sasa sikia. Unajua kuna yule chura anakuleaga sana ujue. Lakini mpandie hewani atuchekechee.
Ah, wewe umeongea point sana mwanangu. Unajua nini mwanangu? Yaani mimi siwezi kumpigia yule mamgwani kila muda mwanangu anizingatie mimi mapeni, si unajua? Kwa sababu mimi sijui anasangala vipi kwa ajili ya kunizingatia mimi. Alafu pia ananiona mimi boya yani mwanangu muda wote yani sometimes ukiwasiliana tu mamtu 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 tunakuwa ukamu.
Kwa sasa tunafanyaje? Maana ishakuwa noma. Bi mkubwa hatujazie watu ujue pale.
Sema hapo haina budi. Mimi sha nini nikipata vidakika nini nitamcall. Sasa mamkali yule pale mwanangu anipingagi one time ananioshaga hivi fresh. Sasa hivi mwanangu inabidi tufanye kitu hichi kimoja. Inabidi sasa takamuona mshamba yote ambaye kajichanganya nini kwenye mfumo, tumpige bambaru, chukua mali tunacheza. Mpaka hizo siku 5 tulizopewa mwanangu zikiisha, tushapata hela yake mkubwa tunamlipa kisalau kabisa mwanangu, afu tunajichenga fresh tu. Au unasemaje mwanangu?
Ah, sasa hiyo noma hiyo.
Ehe.
Hiyo kitu hiyo.
Au vipi?
Yaani hapo haipingi.
Basi haina noma mwanangu, mishale nini? Tuingize tu hivi juu.
Hizo sebenza mwamba.
Baridi mwanangu. Haina noma.
Ile jambo letu linafanyika mara moja, lakini ukianza mapepe mwanangu, jambo halifanyiki haraka.
Kweli wabaya
Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo vumilia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo, fanya kama hujui, lakini fanya kitu ambacho nini kinachohitajika. Sawa mamangu? Fanya hivyo mwanangu.
Basi lakini mama niahidi, ukimaliza ile basi hakuna jambo jingine tena.
Namna tena mwanangu, wala hamna.
Mimi sitaki tena matatizo tena.
Mimi nataka hichi kitu, ukikimaliza hichi mimi ukishanifanikishia tu basi, hamna shida yoyote mwanangu. Sawa mamangu?
Sawa.
Endeleza uvumilivu hivyo hivyo. Sawa? Nakuaminia
Haya kubwa.
tena, uniangushe.
Hamna bwana.
Haya basi kapumzike bwana, mimi acha niende.
Sisi usindikize mpaka pale.
Ah, wewe rudi bwana, mwai mumeo bwana, mimi nafika huko. Ah. Haya bwana. Haya mwanangu. Ah.
Asalamu alaykum.
Salamu.
Hivi shehe wangu, kati ya Mwenyezi Mungu na shetani, yupi ana nguvu zaidi?
Mwenyezi Mungu,
Sasa kwa nini watu wengi wanamwabudu sana shetani kuliko Mwenyezi Mungu?
kwa sababu kila mmoja ana njia yake aliyoichagua.
Basi vizuri, nafikiri kwamba utachekecha na utaangalia ipi njia sahihi.
Usiku wafungua mlango,
Mdogo wangu, nimekuja. Cha kwanza nikuulize swali.
giza lashuka pole pole,
Kati ya aliyekuleta duniani na yule mkuta duniani, yupi utamheshimu?
Inategemea
Inategemea kivipi?
na aina ya heshima unayokusudia wewe.
Haya, tusiende mbali. Wewe mama alivyokuita ulimjibu nini?
Sijajua nazungumzia kitu gani.
Wewe mama alivyokuita hajamaliza kuongea, wewe unapokea simu ya mkeo na kuamka kuondoka. Sio dharau hizo mdogo wangu.
Kwani niliposimama nikaondoka, wewe ulikuwa unajua kwamba mimi mke wangu aliponipigia simu alikuwa na shida gani? Au mama alitamani kujua kwamba mke wangu ana matatizo gani? Ha? Mimi nimesimama kama jukumu kwa mke wangu. Wewe unatambua hilo?
Kati ya mama na mkeo nani utamthamini?
Brother, swali gani sasa? Mke wangu hata uniulize mara 10 nitakujibu mke wangu, kwa sababu mama alitakiwa athaminiwe na baba yangu mimi, sio mimi. Au thamani ya mama na mke wangu, thamani ya mke wangu ni kubwa kwa sababu mke wangu mimi ndio kila kitu. Mama ishapita wakati wake.
Wewe dogo na dharau eh?
Brother, hivi unajisikia unachokisema? Hivi imagine sasa, sawa? Umeamka asubuhi, mama yako anakuita, anakwambia mwanangu, nimelala nimeota mkeo mbaya. Wewe unaweza kumuelewa? Au kama sio dalili za uchawi mama yetu wanazo, ni kitu gani? Yule mama anahisi anaelekea kwa mchawi. Na nilimwambia siku ile.
Wakujibu hivyo wewe? Kwa hiyo mama amekuwa mchawi?
Ana vielelezo vyote.
Mama aliyekuzaa alikuleta duniani ndo amekuwa mchawi leo?
Na alafu brother, hapa ni nyumbani kwangu mimi. Kwa hiyo siku nyingine unapokuja, tafadhali usiniambie maneno ya kipumbavu.
Unaninyosha kidole? Wewe unaninyosha kidole mimi wewe?
Binadamu kweli wabaya,
Tukutinga kweli.
wanafanya mengi gizani.
Mimi nimekuita hapa mwanangu, nataka nikwambie, umeelewa? Watu wamekuja kukuposa wewe, sawa? Kutokana na sisi maadili yetu, na ndio maana kakuona kaona bora aje kukuposa. Kwa hiyo Yale mavazi yako ya ajabu ajabu mimi kwangu siyataki. Sababu mjomba wako kaja kanisema hapa na kuachia unavaa vitu ambavyo havipo kwenye maadili. Umenielewa? Kwa hiyo mavazi yako ya ajabu ajabu iwe mwanzo na mwisho. Umenifahamu sijui? Yale mavazi alivyokuwa anavaa mamako na unataka kulisi vile vile. Mimi siyataki bwana yale. Sawa?
Ndio.
Navyokufundisha basi endelea hivyo hivyo. Umenielewa sijui?
Ndio.
Yasijirudie tena. Iwe mwanzo na mwisho. Sawa?
Ndio.
Yaani hapa leo nimeongea ndo mwanzo na mwisho, siongei tena kuhusu mavazi wewe. Sawa?
Sawa.
Naomba tusikilizane kwa hilo.
Tajikaribisha mama mkubwa.
Wewe jirekebishe tu.
Mama mkubwa,
Aha.
majuzi nilisikia mazozano wewe na dada. Mlikuwa mnazozana nini?
Mazozano yangu mimi na wewe yanakuhusu nini? Wewe fata nilichokuambia. Umenielewa? Hebu nenda kafanya shughuli zako huko.
Nani basi?
Ukisikia kitu basi mpaka ukuulize.
Natoka.
Unashindwa ninachokwambia, unakimbilia mambo mengine. Yanakuhusu nini? Hebu nenda.
Poa.
Vipi hapo mwana? Vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Poa mwanangu, umewaka kinoma ni. Sikia sasa tuna shida hapa. Tuna shida na 50,000 tu afu uende.
50,000 ya nani?
Usitokelewa nini babu hapo? Toa 50.
Ya nini?
Natoa utoi.
Stoi.
Usitokelewa nini hapo?
Eh?
Wewe.
50,000 na
Baba, natoa baba. Natoa baba.
Ah, leta hiyo mali chapu, changamka.
Natoa baba. Hii hapa baba. Baba. Haya baba, natoa.
Ah, leta chapu.
Natoa baba, mtumishi wa Mungu. Usinipige lakini.
Tulia babu, mbona mapepe? Hem, toa loki hapo.
Ya nani?
Toa password, changamka babu, vipi?
Natoa baba, natoa baba, mtumishi wangu. Tayari baba.
Ah, tembea.
Haya mtumishi, usinipige lakini baba.
Tembea babu.
Usinitumie.
Poa, ondoke. Sio tuloke babu, unaganda ganda nini wewe mzee? Ah.
Baby, unajua mimi leo nimeenjoy sana.
Mm.
Huwa nafurahi sana nikiwa pamoja na wewe.
Asante.
Unajua wewe ni mwanamke fulani hivi amazing. Okay, kwa hiyo saizi unafika nyumbani saa ngapi?
Mimi nataka nielekee nyumbani maana tangia asubuhi sipo nyumbani. Kwa hiyo inabidi niwahi nyumbani.
Mm.
Pengine kuna muda mama ana shida na mimi, kwa hiyo inabidi niwahi.
Oh, oh baby.
Mm.
Mimi nataka nitangaze ndoa. Kwa hiyo unasema
Poa.
tuone, hamna tatizo eh?
Alafu mbona upokee simu?
Hamna baby, unajua kule kazini kuna wateja wananisubiria, kwa hiyo ndo wanakuwa wananipigia pigia sana simu. Wateja.
Kwa hiyo wewe huko kazini ukisema eti nipo kuna sehemu nipo, watakuua.
Hamna baby, so hivyo.
Pokea simu bana. Hiyo simu ni ya kazini kweli hiyo?
Tulia baby, haitakiwi uwe na hasira namna hiyo.
Sio kwa nini usipokee simu jamani?
Twende kwanza nyumbani. Twende.
Ah, niache.
Twende kwanza.
Alafu wewe unajikuta nani kwenye familia yetu? Umemlisha limbwata mdogo wangu mpaka tuelewane. Tunagombana na ndugu zangu hatuelewane kisa wewe mpumbavu, wewe mpuzi wewe. Unasababisha ndugu tusielewane kisa wewe. Hapo umesababisha hasara wewe. Nimeibiwa simu kisa wewe. Na ujinga wako. Mpumbavu wewe. Mpuzi ni?
Subiria kwanza. Kwanza kikubwa sasa nilichokifanya kitu gani? Alafu na sio umetoka wapi mtu mwenyewe ndio kusimamisha barabarani kaanza kunisema kitu gani? Alafu la pili eti mimi na wewe mdogo wangu si na hivi na hivi. Na wewe haya mambo mimi yananihusu. Wewe basi na mdogo wako mimi asinihusu, umesikia? Wewe na mdogo wako kaongea na mdogo wako. Alafu na kitu kingine nataka mimi mdogo wako aniache, unataka ukaolewe na mdogo wako. Unataka ukaolewe wewe? Unataka uolewe? Shemeji unanipiga. Shemeji unanipiga.
Ndondosha chini wewe. Nakuja kukuchoma kitu.
Shemeji unanipiga.
Mpuzi wewe.
Lione kwanza lisura lake lile.